Katika huduma yako ambayo unafanya Alhamisi na Jumapili, kumekuwa wanakuja waimbaji tofauti tofauti. Tulimwona Malkia Rose Muhando, tumemwona Angela, tumemwona mtoto Naomi, tumemwona Miriam Chirwa. Wale ambao wanavyokuja vile unakuwa unawaalika au unaweka utaratibu gani wa kuja Alhamisi hapa au na Jumapili hapa?
Kuna baadhi wananitafuta wanasema tumependa unachokifanya, tunataka tushiriki. Na kuna baadhi mimi naweza nikamwalika kama Mama Rose. Mimi nampenda, napenda ni mama mzuri. Yaani ni mama atayekwambia ukweli, akikubariki amekubariki kweli bila unafiki. Kwa hiyo nikamuomba mama, kama ikikupendeza na ikimpendeza Mungu, wewe ukikanyaga hii sehemu kuna kitu kitabadilika. Na kama unavyoona toka mama amekanyaga hii sehemu akaacha baraka zake, unaona kuna vitu vimebadilika kweli. Kwa hiyo kuna watu tunawaomba na wengine wanajitolea tu wenyewe. Kama jana tulikuwa tuna mheshimiwa waziri Mary Prisca, naibu waziri ya wanawake, maendeleo jinsia na makundi maalum, alikuja kututembelea, ameona tunachokifanya, amependa, amechukua, amesuka. Sasa vitu kama hivyo tunamshukuru Mungu anatuheshimisha kwa kweli.
Hongera sana. Miriam Chirwa naye mlimwalika au aliomba kuja?
Miriam Chirwa alikuwa anafanya wimbo wetu anaenda. Kwa hiyo naye akaona sehemu gani sahihi ambapo naweza mtumishi wa Mungu nikaanza kupata upako since na hudumiwa. Akaona Chido Point na sisi alivyotuambia tukalipokea kwa mikono miwili.
Nikupe hongera sana. Kikweli umempendezesha ule mtoto.
Asante.
Yaani amependeza mno.
Asante sana.
Watu walikuwa waamini kama atakuja kutokea vile. Wakati anakuja anasema anataka kuja hapa kwa ajili ya kupendezeshwa. Wewe kitu gani kilikuwa kinakuja kichwani?
Nilikuwa nawaza nimfanyie nini apendeze, yani nimbadilishe kwenye muonekano wake. Yes, kwa namshukuru Mungu alionekana kwenye kazi, alipofika wala hatukuwa na ugumu wote. Kwanza ni karembo, kwa hiyo hakana hata shida kukahudumia. Watu wakawa wanawaza sijui nywele chache, sijui, nikamwambia nyinyi msijali kwa sababu hapa mikono yote imebarikiwa.
Okay.
Yes, kwa tukafanya kitu yani kwa urahisi tofauti hata na huyo mtu mwingine. Siwezi kusema uongo. Yani tumemhudumia kwa urahisi, hakuna ugumu wowote, sio usoni, sio kwenye nywele. Very simple lakini alipendeza kwa sababu ni mzuri. Ndio.
Okay.